Mindo kaka wa taifa, bendera mabegani, na kama ukinitusi sitakuacha asilani. Mindo mzalendo wa kweli, taifa langu huru.
Kulisha na nyama.
Shem, vipi?
Safi. Unaonaje chakula shemeji?
Ah, kitamu sana.
Kapika bibie mgonjwa.
Zuu. Hebu acha kunipamba. Yaani nitoke leo hospitali leo niingie jikoni.
Haya mapishi yako Swaiba nayajua haya.
Swaiba, ya kweli hayo?
Nayajua.
Shem,
Naam Shem.
unajua tangu nimetoka hospitali sijapata muda wa kuongea na nyie. Kiukweli nakushukuru sana kwa ulivyonisaidia. Mpaka saa hizi niko hapa. Yaani mimi nilijua nitakufa pale hospitali. Ila nashukuru kwa msaada wenu. Nashukuru sana shemeji yangu. Yaani kitu ulichokifanya kwangu, Mwenyezi Mungu atakulipa.
Amina inshallah.
Mimi nawaombea kwa Mungu. Baraka zangu ziko juu yenu. Muishi maisha marefu, mpendane, mpate watoto, mfike mbali.
Amin.
Amina inshallah.
Amin.
Na mimi nashukuru ndugu zangu kwa kulibeba hili swala kama la kwenu. Isitoshe mimi nilikuwa nimesafiri, nimerudi ndo nakutana na tatizo, lakini sio mbaya kwa sababu na nyinyi ni ndugu zake, mmelibeba, tumesaidiana. Nashukuru yuko hapa.
Usijali ndugu yangu. Shem, unamuona huyu?
Abe Shem.
Ndugu yangu wa muda mrefu sana. Siku nyingi, yani kukufuata wewe hospitali na swala lako limetukutanisha tena na Swaiba wangu hapa. Nimefurahi kumuona maana ni long time.
Kweli.
Tuko pamoja na nashukuru sana.
Usijali.
Tunaongea tu ndugu yangu, ya mambo yanaisha ndugu yangu.
Kuongea vipi wakati umeshindwa kuzungumza?
Basi basi.
Nitakumaliza, sina muda wa utani. Wapi?
Hapa.
Mwite.
Tiger! Tiger!
Si kidume, toka mwenyewe. Si kidume, toka sasa nakwambia yani.
Mungu wangu.
Unatamba sana kwenye simu yani. Fwe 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 fwe. Wewe kama mwanaume kweli njoo sasa yani. Oya, hii nyumba ina wanawake tu, mbona sioni mwanaume akitoka nje mpaka sasa? Namtaka yule mwanaume ngenge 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 nyingi sana kwenye simu yani. Grace anataka akusalimie kama anavyosalimiaga vikuku vya kizungu vile yani. Wewe kama mwanaume kweli njoo sasa yani.
Samahani, nakuja.
Usiende.
Toka sasa nakwambia yani. Unatamba sana kwenye simu yani. Fwe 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 fwe.
Hili swala ngoja nilimalize mimi.
Wewe kama mwanaume kweli njoo sasa yani.
Wewe tulia. Nipe dakika chache.
Sawa.
Unanitisha mimi mtoto wa mjini wewe? Utanitisha mimi? Utanitisha mimi mtoto wa kiume mimi? Ndugu yangu, humu ndani kuna mademu tu, tuingie tuchinje wote yani. Usiwaze Grace wangu yani, usiwaze Grace wangu. Leo lazima uburudike. Uwaoneshe watu maono yako leo yani. Lazima wa enjoy show yani.
We!
Come on!
We!
Shem, no. No, rudi, rudi kaa chini.
Chande. Shem Chande.
Tulia. Njoo, njoo kaa chini.
Chande.
Tulia.
Haya baba, pambana hapo.
Kaa chini.
Abe?
Kaa chini.
Huyu hapa huyu.
Ukileta mchezo na mwaga ubongo sasa hivi hapa. Kunguru weusi nyie. Kaa chini.
Sikiliza bro, unajua panga ni kali ile.
Hey, Mungu.
Mimi hata sijui nimekuja kuja nalo vipi yani. Lichukue tu kama vipi yani. Mimi sina hata shida nalo yani.
Nilikuwa nawatafuta siku nyingi sana nyie. Bora mngecheza na mwanamke yoyote nyie, ila sio mke wangu. Wala mdogo wake asiyokuwa na hatia. Sasa leo mwisho wenu umefika.
Chande.
Blaza, tunaomba tusamee bwana. Kweli tena. Yaani tumetubu, hatutorudia tena.
Hatoki mtu hapa. Pumbavu. Nyie wachapeni makofi mwachie hao. Haina haja kuwapeleka Central hao.
Wameshajifunza kuna haja.
Sawa?
Eh bana.
Mwachochechoshe tu hao, haina haja.
Tumewashughulikia bana. Wanauza wenzao.
Bwana.
Tumewashughulikia. Wanalia kama vitoto vidogo bana. Wameshajifunza.
Okay.
Haya. Kaka ndo ukaona uwaitie na pira kabisa.
Lakini nimewambia wasiwapeleke Central. Mwambie tu wawafikishe hapo, wapige pige tu makofi, wawaachie. Nimeona kesi yenyewe nayo. Washajifunza wale.
Ila ndugu yangu umewanyosha.
Kama yule mwingine. Jeuri sana, lakini kakiona hapa.
Da, hatari sana mzee. Sasa nakuibia siri. Kaka, ule mkwaju ulivulia juu chwa. Bwana Swaiba kavurugwa. Oya, nimemkamatia hewani, nimemshusha chini. Alikuwa yuko juu yani alivurugwa, alijua jamaa sijui ndo kashachapwa tena. Mimi navyohisi ni kwamba yule bwana anaogopa sana kukupoteza.
Sa kwani akinipoteza yeye itamuuma vipi? Maana kiukweli mimi sio mtu wake sasa.
Sasa hapo mimi ndo sijui, lakini cha msingi kilichonileta hapa mimi nikwambie kwamba hajalala. Anakusubiri. Umenielewa bwana eh? Ehe, mzungumze wenye uswaiba wenu, mswaibishishane wenyewe kwa muda wote mnaotaka. Unaweza ukalala pia, hamna neno.
Mimi naonana naye tu naondoka. Asubuhi tena.
Sasa si unamuuguza Swaiba. Swaiba anatakiwa uguzwe shehe. Sisi kuna kulala fofofo.
Yule mimi rafiki yangu tu.
Niambie mama.
Siku imeisha vizuri kabisa. Kila kitu kimesofiwa ndani ya siku moja kirahisi. Haya, niambie, kuna kingine tena ambacho unahitaji nikufanyie?
Yeah, kipo.
Niambie kitu gani iko mamangu? Nakusikiliza mama.
Usibadilike.
Kwa hiyo mama, nataka kuniambia kwamba una hakika kabisa kwamba mi ndo aina ya mwanaume ambao ulikuwa unaota na kutamani kuwa naye?
Hakuna zaidi.
Oh. Wow. Basi tulale, maana hata mie kiukweli wala sihitaji zaidi. Siku niliyomtamkia baba yangu kwamba nimeamua rasmi kufanya sanaa, alinijibu kwamba toka siku hiyo nitakapotaka kumtambulisha kwa watu, basi nimtambulishe kama baba yangu ambaye alinizaa kwa bahati mbaya. Sikumchukia, sababu nilishagundua toka mwanzo kwa nini wastaarabu wengi wamekuwa wakizungumza kauli kama hizi kabla hata ya siku ambayo yeye alinitamkia mimi. Sikukata tamaa. Miaka miwili baadaye akaniambia kwamba kuanzia leo nasimama upande wako, sababu nimedhihirisha kabisa kwamba ulikuwa unajua nini ambacho ulikuwa unaenda kukifanya. Niko pamoja na wewe na Mungu akubariki sana mwanangu. Leo nimelifanya hili kwa ajili ya kuwafungulia wengine ambao waliamini na kutamani kuwa kama mimi, lakini wakakosa nafasi ya kueleweka.
Mino kaka wa taifa, bendera mabegani, na kama ukinitusi sitakuacha hasirani. Mino mzalendo wa kweli, taifa langu.